Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare ametoa agizo hilo kwenye kikao kilichowakutanisha wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa taaluma wa halmashauri zote mkoani hapa, ambapo amesema kuwa hali hiyo ni moja ya sababu inayochangia baadhi ya shule kufanya vibaya kutokana na upungufu wa walimu.
Tumekuwa tukifanya mambo ya hovyo hovyo sana, haswa ofisi yetu ya mkoa, kuwatoa walimu kutoka vijijini kuwarundika manispaa. Sasa matokeo yake ndio hayo sasa. Nimeelekeza hakuna tena mwalimu yeyote bila sababu wa kutolewa kujitokeza, wala waliokuwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao, tupate na hakika tutachukua hatua.
Aidha, mkuu wa mkoa Ole Sanare amesema kuwa amepata taarifa za kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya ofisi za kitendaji mkoani hapa, hivyo amewataka watendaji kushirikiana ili kutatua changamoto zilizopo.
Wanalalamika hawahudumiwi vizuri, yetu nataka waperform vizuri bila kuwasikiliza na kutatua changamoto zinazokabili. Wanasema maafisa elimu hawatendei vizuri, awe ngazi ya mkoa, lakini hata ngazi za wilaya.
Kwa upande wao, baadhi ya watendaji kwenye halmashauri mkoani hapa wamesema kuwa kuna baadhi ya shule zilizopo maeneo ya vijijini zina walimu wachache, hivyo maagizo ya mkuu wa mkoa yatasaidia kuboresha sekta ya elimu mkoani Morogoro.
Shukuru kwa sababu sisi tunakotoka ziko shule ambazo zina walimu wawili watatu na mahitaji ya walimu ni wengi. Kumbe wenzetu hapa manispaa wako walimu zaidi ya 700.
Na mambo ambayo tunatakiwa tuyasimamie kuhakikisha kwamba kiwango cha taaluma katika mkoa wetu kinapanda, hususani kuboresha usimamizi na kuinua kiwango cha ufaulu katika halmashauri zetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Idi, EATV.